Hili ambalo tunaendelea nalo, tumekuwa tukijifunza jinsi ya kutafuta baraka na kuipokea kupitia kwa watu ambao umewaweka kwa ajili ya maisha yetu, na wewe mwenyewe Mungu ndio umetaja na ukasema ya kwamba tukifanya hivyo kuna baraka utaachilia kwa ajili ya mambo hayo. Uinuliwe na utukuzwe unaponiongoza na kunitumia mimi tu kama chombo chako, na hili neno hili likaweza kuwafikia na likaweza kuwabadilisha katika maisha yao na nia zao na kwa mambo yao yote. Kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Kanisa tuseme amen. Amen. Basi niunganishe mawazo yenu tena kidogo, kwa sababu tumekuwa tukijifunza jinsi ya kutafuta baraka. Napenda niunganishe mawazo yenu pia, kwa sababu tumekuwa tukijifunza mambo na tapping blessing ama jinsi ya kutafuta baraka kutoka mahali mbalimbali kule ambako Mungu ametuamrisha, na hizo baraka nikawahakikishia ziko, na ni lazima uweke bidii upande wako ili uweze kuzipokea. Mara nyingine mambo na giving inakuwa ngumu na inakuwa mzito sana. For instance, nataka nitumie mfano wa mambo mawili ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Romans, I don't know, chapter 6 mahali pale, kuna mahali Biblia inasema ya kwamba na yule ambaye ako na kipawa cha kupeana, haleluya, mumesikia? Even giving generously, it is a gift. Si wote ambao wako na that gift. Mshike hiyo laini ambayo napitia. There is a gift of giving. Na huyo ambaye ako na that gift, Biblia inasema ya kwamba apeane pasipo kunung'unika. Haleluya. Alafu kuna kupeana kwingine tunapeana kwa ajili, it is a command to everybody. It is a command. Give tithe, give the first fruit, give the thanksgiving. Your harvest. That gift iko kwa laini ambayo tunaita a command from the Lord. Na hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba ni vizuri kutoa na Mungu anapenda kutoa, lakini kuna mahali ameweka na ameunderline vizuri kwa jina kubwa sana ati Mungu hupendezwa na yule hupeana kwa ukarimu. Semeni amen. Ambaye hupeana kwa nini? Kwa ukarimu. Na wacheni niwaambie siku ya leo, maana kuna kitu nimejifunza. Kama uko hapa na wewe hupeana kwa sababu ya kujaza budget, then umepotea. Umefanya nini? Umepotea. Lakini kama unatoa kwa sababu ya kumwabudu Mungu kwa matoleo yako, then naye Mungu atakubariki. Kama sisi tunatoa ndio tujaze budget, tumepotea, tumepoteza shabaha, na kwa hivyo hapo hakuna baraka, na tutaishi kulalamika na kunung'unika, na hakuna baraka tutapokea. But if we give because it is a way of worshiping our God with our possession, with whatever we have, our asset, let me tell you, there is blessing. Sema amen. Now, tukasema kuna baraka zimewekwa kwa mchungaji ambaye anakulisha na ambaye anakutumikia kama a servant wa Mungu. Kuna baraka hizo zingine tulisema, na hizo ndizo za maana sana, ambazo unatoa kwa ajili ya Mungu. Umeitoa kwa Mungu. Nikatumia mfano kama vile kutoa kujenga hili kanisa, kutoa sehemu ya uwanja kwa ajili ya kanisa, kutoa hizi viketi kwa ajili ya kanisa. Vitu hizo unazitoa na Mungu hukubariki wewe directly. Hallelujah. Bwana wetu asifiwe sana. Kuna baraka zingine ambazo nilimalizia hapa, na hizo baraka ni wakati ambapo sisi watoto tunaheshimu wazazi wetu. Hallelujah.
Na wazazi wetu nilisema they determine even our destiny. Ya kwamba hawa wazazi wetu wamebeba baraka na wanabeba laana. Saa hii wewe ambaye ni kijana usicheze na wazazi wako, kwa sababu kuna spirit ambao hupata watoto, and especially wakifika miaka ya 10 kuendelea, the teenager stage, hiyo inasumbua sana. Wewe ni mtu wa kurudishia mama yako, wewe ni mama, wewe ni mtu wa kuona mama yako kama hana haja. Na hapo nikasema akina mama, you also need to understand the stage ambayo mtoto ako. Usianze kukua na hasira ukalaani nani? Mtoto wako. Hizo ng'ombe ambazo tunaitanaga, mtoto mwingine hapa hapa tu sita. Nilikuwa mahali tulienda kuangalia speaker ya Cedar Lodge kwa sababu na wao wananunua speaker. Mama huyo akawa nyuma na mtoto wake ako hapa mbele. Hiyo barabara ya Kabatini ni nyembamba sana, kwa hivyo inabidi wanatoka, na hapa kuna mtaro. So huyo mama akawa nyuma na mtoto wako mbele. Sasa huyu mtoto anaharakisha karibu anguke kwa mtaro. Unajua huyo mama alimwambia aje? Alimgoga akamwambia, kaogorokaga. Nakogoroka. Kogorokaga. Mumeelewa? Huyo mama nilimuona tu na hiyo ikaisha hivyo. Siku hiyo nilikuwa ninaenda maombolezo huko Kilima Top. Na huyo mama alinikuta huko. Huyo mama hata ningemwambia kuna mahali ulitukana mtoto huyu wako na ukamwambia kaogorokaga, angekana. Angefanya nini? Angekana. Chunga maneno ambao unatamka. Tumeondoka kwa hiyo. Vijana, take care of your parents. Sawa sawa? Waangalie. Hawahitaji mambo mengi, hawahitaji mambo makubwa. Na pia msikize vile wanasema. Ukisikia anakuonya hivi, hata yeye anajua kuna mahali alipitia na hapo ni hatari. Bwana wetu asifiwe. Msichana ukiambiwa hapana ingia hapa saa 12, uingie pamoja na kuku, uingie pamoja na nini? Na kuku. Usishangae unapoambiwa uingie pamoja na kuku. Si kupenda Wairimu, kwa sababu huko kuna mashaitani. Kuna anajaribu kutunza usichana wako wewe, ndio siku itakapofika ukuwe msichana mzuri. Kati kwa ciari itu. Kijana ukiambiwa hapana pelekana na company ambayo inavuta bagi, kwa sababu hata mimi nilivuta bagi kwa sababu nilipelekana na watu ya bagi. Mimi nilikuwa outer boy na ninaweza kukwambia mahali niliharibikia. Maana niliharibikia wakati nilienda tohara na wale ambao wana, na wacheni niwaambie, wale ambao walinisimamia walikuwa watu ambao wameokoka, walikuwa elders wa kanisa. Lakini wale ambao wanakuja kunitembelea ni watu ya bagi. Ni watu ya nini? Ya bagi. Kwa hivyo wakati niliambiwa, wakati tulitoka Chodoni, tukaambiwa lazima tutembee na sigara kwa mfuko. Tutembee na nini? Sijui inaitwa murangano, sijui murangano, sijui nini. Na nitembee na miti. Hapo ndipo nilifanya nini? Nilivutia sigara. Kuendelea, kuendelea. Tulipoenda high school nikavuta bagi. Yeye juu icio mutiũĩ. Icio mutiũĩ. Tigana ina history yakwa. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũcenjagia. Kwa hivyo sisi hata mama alikuwa anaingia kwa dhigira yetu na anaingia kwa sanduku, box ya kuweka maguo. Anaangalia kama kuna vitu hapo. Hii mnacheza. Alafu wapi hao wazazi wa siku hiyo? Wapi hao wazazi wa siku hiyo? Hawako. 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 Na ninasema hivyo kwa sababu wazazi ambao tuko na wao pia hao pia ni watoto. Kati wa ina muiruri. Haiya. Gutiri aciari men a 2000 mena ciana. Alafu ucio nati mwana na mwana. Leo naomba Muanze kutafuta baraka. Part 5, baraka kwa watu ambao tunawaita the unfortunate people, the poor people, the needy people. Aha. Biblia tumesomewa vizuri na Kandie ya kwamba nilikuwa na njaa, hamukufanya nini? Hamukunilisha. Nilikuwa uchi, hamukufanya nini? Hamukunivika mavazi. Nilikuwa mgonjwa, hamukuja kufanya nini? Kuniona. Nilikuwa na nini? Nilikuwa jela, hamukuja kufanya nini? Kuniona. Biblia inasema hivi, watakuja kuuliza ni lini Yesu. Wanajaribu kuangalia, wanachukua mambo haya literally. Literally ni kusema jinsi yalivyo. Ni siku gani Yesu atakuwa amegonjeka? Ni siku gani Yesu atakuwa na njaa? Ni siku gani huyu Mungu, Roho Mtakatifu, huyu Yesu atakuwa gerezani? Ehe. Okay, wakati wake kuna mambo kama hayo alikuwa anatendeka. Alishikwa na Wayahudi, alifungwa. Ehe. Kuna siku alihisi njaa, mpaka akalaani mti. Haleluya. Bwana wetu asifiwe. Alipigwa, mavazi yake ikatolewa, ikafanyiwa kura, ama sivyo? Akatoa kwanza mfano wake yeye tu akiwa Mungu, lakini katika inhumanity 100% human, alihisi njaa, alilia, aliomboleza, lakini 100% yeye ni Mungu. Ehe, alifufuka, ako amepaa mbinguni, alilisha watu kwa miujiza, alijua kuna watu ambao wako na njaa, akawalisha. Alikuta watu ambao wanaomboleza, akawafariji. Bwana wetu asifiwe. Ni nini ninataka kusema? Ya kwamba walipouliza hayo maneno akawaambia hapana, ni wale ambao ulifanyia hivyo, wale ambao unaona na macho hayo. Na mimi nimeshangaa sana nilipokuwa nimekaa pale, nikawa napata ufunuo, nikawa napata ufunuo wa kipekee. Nikauliza, wakati waliuliza hiyo swali, wakaambiwa enendeni, mimi siwajui. Hiyo inamaanisha nini? Hata ufalme wa mbinguni hawakufanya nini? Hawakupata. Lakini wale ambao walilisha walio wagonjwa na wakamavika nguo na wakaenda kuwaona jela, wakaambiwa karibuni nyinyi. Bwana wetu asifiwe. Katika ufalme wa nani? Kwa hivyo inawezekana baraka kubwa kuna watu watakosa tukifika mbinguni. Ndio kuna mambo mengine yako katika Biblia ambayo tunasema ya kwamba the life, the eternity is there for those who believe in Christ. Wale ambao wameokoka, kuna ufalme, kuna kuishi na Kristo. Lakini kuna watu ambao hawatapata taji kwa sababu hawakutenda vile Bwana anavyotaka. Kuna taji kwa sababu ya kutenda wema. Hallelujah. There is a crown for our deeds, and our deeds itawekwa wazi. Mara nyingine Mungu anakunenea, unapuuza. Juzi tulikuwa na mzee mwingine huku Nakuru, tukiwa mahali ambapo tulikuwa tunashughulika kwa ajili ya mambo ya hii harusi, akakuja akaniambia, "Pastor, nasikia dhamiri yangu inaniambia nirudi kwa gari." Nikamwambia usikalalie, usikalalie, usikane dhamiri yako, enda. Bwana wetu asifiwe. Kwenda kuangalia simu yake, alikuwa amelipa parking na simu, na akaassume amefanya nini? Amepark. Kufika kwa gari kuangalia, alikuta watu wamesimama hapo, wale wakajo wanaweka nini? Gari kwa ile mashegela hiyo. Kuangalia simu, alikuwa anadhania amelipa, kumbe inasema failed. Ilisema nini? Failed. Hallelujah. Usikalalie dhamiri yako. Mungu akikunenea na ama umeletewa kwa ndoto, umeletewa mtu fulani, na mimi sitaongea mambo mengine saa hii kwa sababu kuna jambo nilifanya juzi, ya kwamba Mungu akikuletea either ndoto ama ukisikia dhamiri yako ama ukisikia kuna jambo unaongeleshwa, mtu wa nadi anaongeleshwa, fanya hima. Haleluya. Fanya nini? Hima. Huyo mtu hata kama pengine ametokelezea kwa ndoto yako na pengine ako na wakati mgumu, amuka asubuhi, piga nini? Simu. Maana unastukia huyo mtu alihitaji msaada wako, alihitaji neno lako la kuencourage. Bwana wetu asifiwe sana. Na kwa hivyo kanisa, Kadie utasimama alafu unisomee hii mistari.
Na ni kuhusiana na kutafuta baraka kwa the needy people, na huko ndiko mara nyingine tumeanguka mtihani kabisa. Tumeanguka mtihani kabisa, na Mungu wetu atuhurumie. Ndio tunakosa baraka. Ndio tunakosa baraka. Proverb, na ukisikia proverb, niliwaambia ukisikia proverb, be careful with the proverbs, because Mungu anaongea in a hidden meaning, and therefore anapoongea in a hidden meaning lazima tufichue ni siri gani hiyo anaongea nayo. Proverb 19 and verses 17. Methali 19 na mstari wa 17.
Inasema hivi: Amhurumiaye maskini
Go ahead. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana.
humkopesha Bwana,
Endelea.
naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Hebu sikiza. Naye atamlipa kwa tendo lake. Is there a blessing? Is there a reward? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumhurumia nani? Si kumhurumia vile mnafikiria, oh, gai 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 gai. Ukaumirira kuwe riu mwathani wa muoyo. Sasa wewe, kwa ni nini shida ni gani? Hapana, wachana na hiyo huruma. Hiyo ni huruma ya ujinga. Hiyo huruma ni ya nini? Huruma ya ukweli ni ya kutenda. Bwana wetu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huwezi ambia mtu uko na chakula, enda ota moto upate joto. Umemsaidia nini? Umemsaidia nini? It is through your action. Na mimi nimesema hivi, si lazima pengine ukuwe na kile ambacho anahitaji, lakini unaweza kufanya kitu ingine ambayo inaweza kuguza maisha ya nani? Ya huyo mtu. Nimekuwa nikiangalia mtu ambaye anaitwa Joyfrey Musiri. Joyfrey nani? Musiri. Si yako kwa TikTok? Si yuko kwa Facebook? Si yeye ni mkubwa wa mazingira ya Nairobi? Ehe. Alafu anaenda anakuta mtoto maskini hana namna, anakunywa gamu huko, maana hana namna, hana mbele, hana nyuma, lakini kwa sababu ako na nguvu ya kufanya jambo hilo, fanya. Bwana wetu asifiwe. Baba Joba, tusomee kwa Kikuyu Methali 3 na mstari wa 27 ya Kikuyu. Usome hiyo ya Kikuyu. Methali 3 mstari wa 27. Hapo kuna kitu ninataka kusema kwa kanisa la Bahati. Ehe, kwa sababu wewe unagojea ukuwe tajiri, unagojea ukuwe na mali nyingi, unagojea ukuwe na kila chochote ndio ati uweze kusaidia maskini. No, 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 no. Kama ni hiyo unagojea hautapata. Maana kile kitafungulia wewe mambo hayo unataka ni hii ambao kwanza utaguza ndio ikupeleke katika ulimwengu huo mwingine. Ndio ulimwengu huo mwingine uwe unashuhudia vile Bwana hufanya. Na watu wengi wamejua hiyo siri na wamesonga mbali. Soma.
Andũ arĩa mabatairio nĩ gwĩkwo wega
Andũ arĩa mabatairio nĩ gwĩkwo wega Mekage.
mekage. Angĩkorwo wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo.
Angĩkorwo, cokera hau itho wa Jehova na usisitize. Angĩkorwo, ehe.
Angĩkorwo wĩna ũhoti
Angĩkorwo wĩna ũhoti Wa gwĩka ũguo.
wa gwĩka ũguo.
Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe kanisa. Angĩkorwo wĩna ũhoti wa gwĩka atĩa? Amen. Na hapa tunasema ya kwamba you have the ability to do a certain thing ambayo mtu mwingine hawezi fanya. Na kwa hivyo anayemhurumia maskini, na si ile ya kushika hapa, hapana, ni unaangalia na unanyamaza, na Mungu ananena na wewe, unafanya kitu wa muhia. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe ni mara ngapi umeguza watu ambao they are poor, they are needy? The word poor, tuondoe jina poor. Tuondoe jina poor. Tuseme the needy, the unfortunate watu, watu ambao wamesahaulika. Wewe unakula unakunywa, na kuna jirani yako hapo analala njaa. Saa hii kuna mtu hajapanda mahindi, wewe umepanda, lakini mahindi hiyo huwezi pelekea mtu. Tuko na washushu wakongwe, hata tu kutoka hapa wengine wamekuliwa mpaka na jiga, si ndio? Wengine wamekuliwa mpaka na nini? Hata kwenda tu kumtoa nini? Jiggers. Nyinyi mnajua jiggers? Wewe wapo walimu unajua jiggers? Ngai wa Israeli saka na Wapoi, wewe unajua jiggers? Shiro, wewe unajua jiggers? Hujui? Jiggers. Ti ngũkũma. Kai ndĩmwĩre. Kuna nyakati watu waliishi maisha ya chini. Bwana wetu asifiwe. Kuna wakati watu waliishi maisha ya chini. Na sijui wakati shida imekuweko, sijui kwa nini zinaandamana na roho ya jiggers na zinaandamana na unakuta ziko huko. Kuna vitu zimekuwa associated na vitu ambavyo vinaitwa poverty. Jambo la kwanza ni jiggers. Mutijire jiggers na Kikuyu na Kiswahili dutu. Na ti dutu ici cia mugunda hii ya shamba tunakuta mahindi moja iko na kitu nyeusi hapo, ate una dutu hiyo ah! Ni hiyo siafu. Ni siafu, si siafu. Hiyo dutu. Itakuwa inaitwaje kwa fusa? Fusa, we Kiswahili. Fu? Nyinyi mnaionagia kwa vitabu yenu. Sisi ni kutoa. Na kwanza unatafuta sindano, kwanza unaiweka kwa moto. Mnanyitagwo. Tulikuwa tunaweka kwa moto kwa sababu gani? Ndio yeherie germs. Bwana wetu asifiwe. Nyinyi mnaondoaga germs na nini? Kwanza mpake spirit na hydrogen peroxide ile ya kuchamuka. Juu ni kisasi yenu. Sisi tunaiweka kwa moto kidogo, inachomeka hapo, ndio ukitoa hiyo dudu pale. Na si ajabu unaitoa, lazima uangalie mpaka jicho yake mahali iko. Mara nyita. Hapo kwanza inakuwaga kama mahindi kidogo. Unatoa. Kwanza afadhali ikuume hapa juu kuliko ikuume katikati ya kidole hii kubwa na hapo hapo katikati hapo. Alafu itolewe. Na itolewe na mtu ambaye hana huruma, alafu aitopoe. Akuambie lazima itoke mpaka na matumbo yake yote, matumbo yake yote mara mothe. Kwanza anatoa akisemaga ino ni nguru muno, ino ni nguru, ni nguru muno. Inatoka mpaka na watoto. Coke wĩrwo wĩkĩre maĩ ma ndũrandũra. Ma ndongu. Lakini miguu yetu kwanza ilikuwa imekauka kiwango ya kwamba hata sindano inavujika. Juu hakuna kiatu siku hiyo. Jiggers, gogoni, kuguni, si mumeelewa? Kuguni, vitu vingine viroboto. Unajua umaskini ukiingia uchafu inafanya nini? Maana watu hawaogi. Huku ulikuwa unaona mtu amenyolewa unadhania ni style. Huku hapana, ni vitu vingine tulikuwa tunaita gee za white. Zilikuwa zinakaa kama ni watu wanashuka kondoo kwa mlima. Wanatu wasifiwe. Zimejaa huku. Alafu kuna ng'ombe zile kubwa sana ndio tunaita rice. Daa. Na daa zilikuwa kategori mbili, kuna ya nguo na ya nywele kwa sababu ya uchafu. Ile kisha ulikuwa unafanya hivi vumbi yote kwanza inatoka. Hayo ndio maisha. Na ukienda kwa hao ambao wanakuliwa hivyo, uingie kwa boma yao, kweli wanahitaji msaada. Bwana wetu asifiwe. Maana hata vitabu hatukuwa tunabeba mpaka, wacha hizi bag zenu za 1500 sijui za pesa ngapi. Ni karatasi ya nylon ile gumu. Unaweka vitabu hapo unakuja. Ama ile kamfuko ya hybrid ile ya mahindi ambayo watu wameshalima, alafu unaweka kaba hapo, alafu unaenda shule. Hiyo ndio maisha. Na ukiangalia hawa watu walikuwa wanaishi maisha ya umaskini. Githeri, maharagwe saa hii inaletwa hapa kwa fujo. Saa hii ukikula githeri ambao haina maharagwe ni kama unakula mutuko na hauna wasiwasi. Ulikuwa unaikula unaifisha mahali. Kuna kakijani ingine mama yangu alikuwa anatumia, sitahitaji hapa, msicheke sana. Hiyo pengine niulize Wamohea ndiye anaweza kujua. Kingine tu kadogo tu hivi, lakini kakikorogwa na hiyo mahindi tu hiyo ya white, Hiyo githeri ina turn green. Na saa hii nikikukuta kwako ukikula githeri ya white, icio mukurugucu, hata hauna wasiwasi. Siku yetu ilikuwa ni shida. Ciana ici turarera ni urona ta cigũtwathĩkĩra. Thĩna. Mimi kuna siku nilikuwa ninatoka shule, ninatumwa na mama niende kwa mjomba sijui wapi na baiskeli, niende tu atupatie debe moja tu ya mahindi, si maharagwe, si maharagwe, mahindi tu. Juu ikisiagwa na ikichamushwa, githeri ilikuwa inakaa siku ngapi? Karibu 4, hata ikiganda inaoshwa na inachamushwa. Na mwogo ni mwamenya tuki turia tunini tuihuraga thuburia-inĩ. Eh? Alafu unakuta mtu ako na njaa na huwezi mpatie chakula. Njaa tu peke yake na chakula huwezi mpatia. Hao ambao viwete wamewekwa huko kwa barabara, wengine unaona tu ni kiwete, hata kama ameletwa hapo ndiye aombe pesa, peana. Haleluya! Kama uko na uwezo wa kufanya nini? Wa kufanya hivyo. If you lend, if you give a poor, you lend God. Ya kwamba ni kama unakopesha nani? Mungu. And there is a reward for that. Soma Proverb tena kadie. Soma Proverb 22 verses 9. Sahi watu wanatajirika, hata ukiona mtoto ambaye amekuja kwa boma yako, unafisha watoto wako na huko kwa bedroom wakule mayai, na kwanza hata inanuka. Mayai inanuka, inasikika kumepikwa mayai. Na huyo ni mtoto wa jirani amekuja. Mimi kuna siku nilichapa msichana mmoja kwa sababu tunapika chapati siku hiyo, alafu anakuja akiwa mdogo. Tandika yeye baya sana. Alikuwa anaitwa Mwihaki. Mwambie endeni kwenu. Hiyo ni ujinga ilikuwa hapo wakati mwingine. Saa hii chapati. Eh? Soma
Mithali 22 mstari wa 9.
Methali 22 mstari wa 9.
Mwenye jicho la ukarimu
Mwenye jicho la ukarimu Atabarikiwa.
atabarikiwa.
Narudia tena nani ile, kwa sababu mimi ninanawa mikono. Mimi ninanawa nini? Mikono. Wenda gwĩtũra wĩna thĩna waku, ikara na thĩna waku, no nĩndakuonia kũrĩa irathimo irĩ. Endelea.
Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa.
Mwenye jicho la ukarimu Atabarikiwa.
Maana huwapa maskini chakula chake.
Maana Huwapa maskini chakula chake. Kaba irio igande no ndũkahe mũndũ wĩna thĩna. Kaba ciume mbu. Mbu ni kusema nini? Ciume nyamũ iria ciĩtagwo molds na whatever. Banga icio. No nduga usipatie nani? Mtoto. Alafu mumeunganisha mtu ambaye mumekosana na yeye jirani, unamuunganishia mpaka na watoto wake. Na uko na uwezo. Kwa nyumo rĩaga mũgetambũrũkia ũguo ũguo. Wengine wanalala na maji tu. Maji. We kũndũ thĩna uwaga mĩrũri. Mimi nilienda sehemu inaitwa Olomalan kwa shosho ambayo ni kama umri tu ya mama wa Muhia na mama Kamau. Na mimi niko ninaenda kuhubiri injili huko. Ninakuta huko, sijaenda kwa wale ambao ni matajiri, nimeenda kwa huyo mama juu ni shosho. Nimekuta ile chakula amepika ile washiko. Nuona bosho kuna maharagwe iko, mama sijui nani kama unauza hiyo maharagwe. Inakaa noe kubwa kabisa. Umeelewa, si ya white, lakini iko na nini? Na maua. Yo bosho andũ a Ngai. Ũrĩaga ũgatũra ũgatinda ũgĩtwarithia ngari ũtukũ wothe. Hiyo maragwe kwa nini? Kwa sababu katika climate ya huko ndio inakubali. Unakuta ndio inakuliwa, ndio inakaragwa, hakuna hata mahindi. Ndio inakaragwa na wewe umeenda kwa hiyo boma. Mpaka mimi mwenyewe maji ya huko, acha ni mnakunywa maji. Maji ya huko Romola sasa hii hata kumebadilika. Ni ile ambayo imetegwa kwa barabara, okay? Alafu kwa boma, kwa shamba wameshiba shimo kubwa sana. Imepandishwa mawe, alafu imewekwa mabati na kaa kama kanyumba. Hata ukiwa pale unaweza kuona kama ni kanyumba, lakini ni shimo, yani sijui tutaita laga kubwa sana hivi. Lakini imefunikwa juu ya kuzuia uchafu, lakini maji yote imeonyeshwa hapo chini.
Kuna mtaro na ni ile maji yote ya kwa barabara. Barabara si inabeba vitu mzuri sana. Barabara inabeba vitu mzuri sana. Alafu wameweka kichungi pale ndio iweze kuchunga nini? Uchafu wote. Alafu hiyo maji imechotwa, si huyo mama peke yake, ni watu wengi. Nimekuta huyu mama hawezi enda kujichotea maji, niko na baiskeli naenda huko, ninaingia kwa hiyo shimo, kwa sababu hata gereni haiwezi chota maji. Kwa hivyo ni gukera maji ukiweka kwa mtungi, alafu wavurute, na hiyo maji ndio tutaenda kukunywa. Ngamwira Ngai camukia maĩ biũ matha, camukia maĩ biũ. Na Mungu ni mwema, juu hata sikushikwa na kipidupidu. Injili tu. Watu wako masikini, unaenda kwa boma ingine unalala, unaona kama uko nje, ukauga kaba Ngai ya ndoro kaba ya ndo ĩrĩa ũrakoma ũguo warora ũguo kona ĩrĩa nĩ njata, ile ni nyota. Ukiangalia hata unaogopa kwa sababu huwezi jua kama kuna mtu anaweza kuja afanye wewe wewe. Hao watu wako nyumba zingine zimewekwa mpaka makaratasi. Sisi kanisa tutafanya aje? Ama tunaona makanisa mengine vile wanafanyia watu, nasema hii kanisa ndio inaenda, wengine hata wamehama. Can you imagine? I'm just giving an example. Where are we? Je, ni sisi ambao tutaambiwa ondokeni? Sikuwajua. Jirani yako amelala hospitali, huwezi enda kumuona. Juu nini? Huna pesa. Enda tu, just that presence peke yake. That presence yako. It means a lot. Hallelujah. Uko ure guthie moko matheri. Uyu gutu moko matheri uguo nie. Na ni mũrwaru ndathiĩ kuona. Juzi nilienda kuona mwalimu. Nimkuta huko kunaitwa Blooms. Blooms ni wapi? Ni hospitali ambayo munaenda na gari ndani. Hospitali ambayo munaenda na gari ndani. Kwanza kufika hivi, kitu moja iamuka hivi na hiyo ingine iamuka hivi, alafu upewa karatasi iwekwe hapo, mruhusu, alafu mnaambiwa ingieni. Wapi? Huko ndani na gari. Alafu unapiga kona unasikia more parking, more parking upstairs. Unapiga kona. Unapiga kona unasikia more parking upstairs. Unapiga kona. Unaenda unapaki gari. Alafu unaingia Blooms. Unakuta watu wagonjwa wakikula nyama ya ng'ombe. Nyama ya nini? Ya ng'ombe. Mwalimu akanifurahisha. Akasema, ile unalikozoile nyama hizi cia ng'ombe. Maana ukienda huko ni kama si hospitali. Unaona ni kama sio hospitali. Unawekewa kamesa yako hapo na kakiketi. He? Kwa hiyo Israeli. Lakini mimi nimesema kuna baraka wenye jicho ya ukarimu, maana anapo share not only food, even your resources, money, clothes, hata nguo. Hapana kaa na nguo mpaka umeziweka, unagojea wakati kutakuwa na shida hapa Solai tena upeleke ama Mai Mahiu ama wapi, zipeane. Haleluya. Kuna watu hawezi kataa hizo nguo. Amen. Ii akorathimagia nginya agaturia maru. Kũrĩ angĩ nao etĩi andũ a Ngai, nampelekea anakuwa mwingine. Na wewe hapa napeleka nguo ambayo imechapwa na jua, imechapwa na jua, imefade, imeraruka, iko na kiraka hapa, ni vile haionekani juu ni ya maua. Inanuka dhidhino, unajua. Alafu unapeana. Hapana, peana kitu mzuri. Kama ni nguo haikukutosha, peana. Hapana jisidilia mpaka ikie. Hata kama ilikuwa ya pesa mingi, peana. Na uone vile Mungu atafanya. Na usiende kupea yule yako nayo, angalia ni nani utabariki nayo. Amen. Proverb 28 verses 27. Kadie. Baba Joba utayarisha Isaiah 58 verses 6 and 8. Proverb Thimo 28 verses 27.
Mithali 28 mstari wa 27.
Ehe, Methali, tunasema Methali, eh? Endelea. Yes.
Mwenye kugawia maskini
Mwenye kugawia maskini
hatahitaji kitu,
hatahitaji kitu.
bali afichaye macho yake
Afishaye macho yake haoni huo maskini, na ameona, hataki kuona, ameassume. Endelea.
atakuwa na laana nyingi.
Atakuwa na laana nyingi. Kinyume cha laana ni nini? Si ni baraka? Laana ni gani hizi? Atakuwa na laana zingi, si kamoja, laana mingi. Wĩragwo atĩrĩrĩ, nĩwona andũ arĩa meganithagia, eh? Wona andũ acio nginya irio ciũire makũmbĩ na matingĩhera nginya ngui ngai. Si, sasa umeitwa nini? Ubwa, na umeitwa ngai. Hizo ni laana. Huyo mtu hakutakii mazuri. Karecirie egũtũra ethũnũrĩte ũguo. Unalaaniwa. Unalaaniwa. Hiyo maneno ya watu hiyo ni mbaya sana. Sasa nilimuomba shilingi 4,000 na ako na uwezo huo, akaniambia hana. Hana. Hebu angalia. Can you see? Isaiah 58 verse 6. Baba Jomba. Isaiah 58 verse 6.
Isaia 58 mstari wake wa 6 yasema hivi: Je, saumu niliyoichagua
Yes. Go ahead. Je, kufunga, the fasting, saumu ni the fasting.
siyo ya namna hii,
Si ni ya namna hii,
kufungua vifungo vya uovu,
kufunga vifunguo vya uovu, wale ambao wamepotea.
kuzilegeza kamba za nira,
Nila, kulegeza nila za watu gani? Endelea.
kuwaacha huru walioonewa,
Kuacha huru walioonewa, about their oppressed people.
na kwamba mvunje kila nira.
Na kuvuja nila ambazo zimefunga hawa maskini oppressed people, watu ambao they don't ni maskini hohehahe. Endelea, endelea, bado bado bado.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula?
Si kugawia walio na njaa chakula. Endelea.
Nitarudia. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako
Ehe, chakula chako, endelea.
na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
Na kulete maskini ambao wametupwa, watu wametupwa. Endelea.
Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo,
Ehe, umvike nguo.
wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Mpaka watu wa families, watu ya boma yenu. Ona malingo na kiburi na nini nini nini. Jikubali jinsi ulivyo. Ukiona mtu anakuja kusaidia, jikubali, ni saa hii tu. Siku nyingine wewe ndio utasaidia mwingine. May God have mercy upon us. Mungu atuhurumie. Neno la mwisho, Kumbukumbu la Torati 15 na mstari wa 10, nimalizie hapo. Kumbukumbu, Deuteronomy, Gucokerithia Maathani 15 mũhari wa 10. Kadie tusomee hiyo, nimalizie nayo. Hiyo sasa ni Agano la Kale. Nimemwambia siri za baraka kule ziko. Usione mtu huyo ni mtu, huyo ni Mungu anakuja. Na Mungu anaweza jifanya maskini, Mungu anaweza jifanya mgonjwa, Mungu anaweza jifanya kwa hali yoyote, anaweza kuja katika hali yoyote ile. Lakini wewe unakosa kuona Mungu, unaona huyo mtu na unamdharau na unakosa kumsaidia. Aha, soma 15 verses 10.
Mpe kwa ukweli,
Mpe kwa ukweli,
wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako.
Ehe. Ehe. Yes. Ehe. Rudia tena.
Mpe kwa ukweli,
Mpe kwa ukweli,
wala moyo wako usisikitike
na moyo wako usinungunike
utakapompa, kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako.
utakapompa, Ehe. Ehe. Give generously to him and do so without grudging heart.
Ehe. Then because of this, the Lord your God will bless you in all your work and in everything you put unto your heart. Amesema kazi yako itabarikiwa na chochote utakachokifanya kwa mkono wako kitakuwa kimebarikiwa. Usitoe kwa kunung'unika, usitoe kwa shaka, usitoe kwa wasiwasi. Just give. Give generously according to your ability. And our merciful God, our God who sees in heaven, he will reward you in the mighty name of Jesus. Nimemaliza sehemu hiyo. Tutakuja kumalizia sehemu ya mwisho ambao kuna watu wengine tukiguza maisha yao, tumeguza roho ya Mungu na tumeguza macho ya Mungu yakaweza kutuona.
Christ is my firm foundation.